Nikikutangazia moja kwa moja kutoka Afrika ya Kati, mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Hii ni idhaa ya Kiswahili ya MTV tukisikika kutoka hapa katika mji wa Goma. Hujambo na karibu tena katika awamu yetu hii ya matangazo. Mimi ni Germain Hassan Kiawere. Kwanza muhtasari wake. Mapigano makali yanaendelea kati ya jeshi la serikali FARDC na waasi wa M23, mapigano ambayo yamefanya zaidi ya wiki moja jeshi la serikali likitwangana kwenye vijiji Kasehe, Lubero na maeneo mengine. Na huko Tanzania, ikiwa leo Tanzania imeadhimisha miaka 63 ya uhuru wake, katibu tawala wa mkoa wa Kigoma Hassan Rugwa amewataka Watanzania kuendelea kutunza na kudumisha amani. Ndugu msikilizaji, ni yale machache kati ya yale mengi tulionaye katika meza yetu ya matangazo ya MTV, tukutangazia mbashara kutoka Afrika ya Kati, mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, katika mji wa Goma. Na sasa matangazo yetu ya leo yanaanzia moja kwa moja wilayani Lubero, Kivu Kaskazini, mashariki mwa Kongo, ambako mapigano makali yanaendelea kati ya jeshi la serikali FARDC na waasi wa M23, mapigano ambayo imefanya zaidi ya wiki moja jeshi la serikali likitwangana kwenye vijiji Kasehe, Lubero na maeneo mengine. Abel Chongo na taarifa zaidi kutoka Lubero.
Ikiwa ni siku ya 8 mapigano makali kati ya M23 na jeshi la serikali, wanafunzi wanaopatikana eneo zinazodhibitiwa na M23 kama vile eneo la serikali wahangaika kama huyu mmoja eneo la Kaina karibu na mji wa Kirumba.
Ninapitapita ndani ya quartier na uniforme nikiona mwishi wetu inaharibika, nasi tunapitapita mumugine, tazama wetu kunaharibika sana, wa masasi napiga sana, nasi tunakosa kama tufe nini. Njo tulikimbia na uniforme, wazazi hawiko, nasi tunakosa kama wiko wapi. Wakati walipiga masasi nasi na tuko shuleni, wenyewe walipiga masasi ni wa M23, nasi tulilumia sana. Njoo tunaomba mtusaidie baba. Napenda serikali itengeneze Kongo yetu.
Vita vinavyosababisha wakazi wengi kuwa wakimbizi na kuhama makazi yao wakilala porini, kama anavyosema mmoja wa watu ambao kwa sasa wako porini kuhofia maisha kutokana na silaha nzito nzito.
Eneo hili la mapambano tunaendelea kusumbuka, tunasumbuka kabisa, tunateseka, tumechoka. Tumechoka na vita hii ya Nord Kivu, tumechoka na vita ya Nord Kivu. Inafika kiwango tunajiuliza, tunachaguaka kila siku kila siku, mabadiliko itakuwaka siku gani? Tunafika kiwango tunajiuliza, tuliweka presida rais wetu Felix Tshisekedi tulimchagua, lakini vita inaendelea kukuwa na resistance. Alafu mpaka saa hii tunakimbia, tuko hapa mumapori, mvua iko inanyesha, mvua iko inatusumbua, watoto baisha gonjwa mahoma, bamunganga baisha kimbia, masomo haiko sawa. Mimi niko hapa, niko mwalimu wa masomo, wengine baisha potea potea. Vraiment tunasumbuka bwana journaliste.
Wanawake wakiwa mstari wa mbele kuathirika kama mama huyu akiwa katika mji wa Kirumba wilayani Lubero.
Na msukosuko wa vita papa, tushakosa kama tukimbilie wapi, mvua iko mingi papa, tunaomba msaada, mtusaidie. FARDC tuipambane sana na nyinyi wakubwa, na vile mtusaidie. Tuko huku basi, tuko kati ya mvua, mvua iko nanyesha sana, njaa inatusumbua katika pori, watoto wanagonjwa nasi wakubwa vile tunagonjwa. Ndio maana tunaomba msaada wenyu, muweze mkatusaidia nyinyi kama wakubwa, nyinyi mko mbele papa, muweze mkatusaidia. Ndio maana tunawalilia nyinyi kama wakubwa, muweze mkatusaidia, huku tunateseka sana. Kuku za watu zimeibiwa, watu mbuzi zimeibiwa, usalama hauko papa. Huku tunagonjwa, tunakosa na hospitali ya kwenda papa. Nyie peke ndio mtusaidie.
Hadi tukienda hewani, mapigano yakiwa makali zaidi kwenye mji wa Kase wilayani Lubero ambako jeshi la Kongo na M23 watwangana kwa wiki moja sasa, wakazi wengi wakiwa wamehama makazi yao.
Naam, ilikuwa ni ripoti yake Abel Chongo, mwanahabari wetu wa kujitegemea kutoka huko Manguredjipa. Wakati huo huo, jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC latangaza kuacha huru baadhi ya madereva waliokamatwa katika maeneo ambako vita na mapigano vinaendelea kati ya serikali ya DR Congo na waasi wa M23 huko Lubero, Kivu Kaskazini.
Kwa mujibu wake Kanali Mak Hazukay Mongba, msemaji wa operesheni za kijeshi Sokola ya kwanza kaskazini mwa mkoa wa Kivu Kaskazini, amesema kwamba dereva hao walishikwa na FARDC kwa lengo ya kuwalinda pia na kufanya uchunguzi dhidi yao. Hapa akisema kwamba kuna baadhi yao wanaobaki jelani kwa sababu ya kukosa adhumuni. Mmoja walioacha huru akishukuru jeshi la Kongo kwa kuwalinda kutoka Matembe hadi katika mji wa Beni.
Sie kufika hapa tulikuwa escorté na FARDC kuanzia Matembe mpaka hapa Beni, balituescorte mzuri mpaka ku destination Beni, balituchunga mzuri. Tunabashukuru aussi ku comportement yabo ya mzuri parce que nitete formation yabo ya mzuri, sagesse yabo, normalement tungepasha onekana tuko mamaiti. Ilikuwa siku ya tano. Sasa tuliingia Butembo, tulifika ku niveau ya Pomususa, tukakutana barricade ya kwanza telemake tulikuwa na escortage ya bien.
Na habari sasa za hapa mjini Goma, tunaarifiwa kwamba ujumbe kutoka Bunge la Afrika ulihitisha ziara yake katika mji wa Goma mwishoni mwa wiki hii. Abel Chongo anaripoti zaidi.
Wakiongozwa na Mheshimiwa Timoleo Baikuwa, rais wa kundi la wabunge na makamu wa rais wa kamati ya ushirikiano ya kimataifa na utatuzi wa migogoro katika bunge la Pan Afrika katika nchi saba, wanachama wajumbe wa Umoja wa Afrika wametembelea mji wa Goma kuchunguza hali iliyopo mashariki mwa DRC.
Reçu la délégation des parlementaires panafricains. Ils sont venus s'enquérir de la situation sécuritaire qui prévale dans la province du Nord Kivu.
Tumepokea msafara wa wabunge wa Pan Afrika, wamekuja kutazama hali ya usalama ya Kivu Kaskazini. Tumepata muda wa kuwatolea maoni mbalimbali, tumepata toka kwao maswali mbalimbali na tumewapa jibu.
On a eu le temps de les briefer. On a eu le temps aussi de recevoir de certaines questions. On a donné des réponses. Et c'est à la satisfaction de tout le monde que nous avions clôturé la séance pour qu'on puisse exprimer vivement cette inquiétude et demander à ce que les parlementaires portent très haut la voix de la province du Nord Kivu en demandant de plaider pour nous, parce que les efforts du gouvernement sont énormes, mais le gouvernement ou la RDC seule ne saura pas y arriver si elle n'est pas avec toute l'Afrique.
Kuridhishwa kwa watu wote, ndipo tumetamatisha majadiliano hayo ili tuweze kuomba wabunge kutetea vizuri hali ya usalama jimbo Kivu Kaskazini, kwa kuwa DRC imefanya nguvu lakini haiwezi kufikia usalama peke yake ikiwa hawatashikiliwa na Afrika nzima. Wabunge hao ikiwa ni kutoka taifa la Ghana, Afrika Kusini, Djibouti, Sudani Kusini, Somalia, Benin na DRC. Wajumbe hao walizungumza na kamati ya usalama ya mkoa inayoongozwa na gavana kwa muda wa Kivu Kaskazini, mkuu wa ofisi ya MONUSCO Kivu Kaskazini, rais wa bunge la mkoa na wawakilishi wa muungano ya kidini, asasi za kirahia, vijana pamoja na wanachama wa mashirika ya wanawake.
Ben, nous sommes ici en mission
Tuko hapa katika ziara ya kutoa habari. Ya muhimu ni kutoa habari za Pana Afrika. Tumetumwa na kamati ya Pana Afrika. Tumeelewa kwamba madini ndiyo chanzo cha mateso yenu. Nitasema ni chanzo cha ole, niseme hali ya Kongo, laana ya Kongo yatokana na utajiri wake, ni jambo lisiloeleweka. Ndiyo maana Umoja wa Afrika umejitolea ili kukomesha hali hiyo.
inacceptable, inadmissible, et c'est pour cela que l'Union africaine se mobilise pour mettre fin à cela.
Baada ya mikutano hii, wajumbe hao walikwenda katika moja ya maeneo ya watu waliokimbia makazi yao karibu na jiji la Goma, yaani wakimbizi wa ndani. Baada ya ziara hii, ujumbe wa bunge la Afrika wasema watatembelea mataifa jirani ya Kongo kuwahamasisha kuacha uvamizi wa taifa huru la DRC. Wabunge hao wasema mali ya Kongo ndiyo chanzo ya mateso ya raia na uvamizi wa ardhi ya DRC. Umoja wa Afrika ukishutumiwa kushindwa kuchukua hatua kwa ajili ya mzozo wa mashariki mwa Kongo. Beltsongo, MTV Online.
Na sasa tuelekee huko Bapere, wakati wakaaji wa vijiji vya Mbandulu na pembezoni wamehama mara tena makazi yao baada ya shambulizi ya watu wanaozaniwa kuwa ni ADF, shambulizi ambalo lilishuhudiwa katika kijiji cha Mangula na kupelekea watu 4 kuuliwa kinyama na wengine kadhaa kutekwa nyara. Tukio hilo lilishuhudiwa mwishoni mwa wiki iliyopita ambako baadhi ya wakaaji wa kijiji cha Bandulu kinachopatikana kwenye umbali wa kilomita takriban 60 magharibi mwa mji wa Mangurujipa katika sekta la Bapere wilayani Lubero. Duru zimethibitisha kwamba mali ya raia pamoja na mambo mengine imechukuliwa katika kijiji hicho cha Bandulu mkoani Kivu Kaskazini. Kiongozi wa shirika la raia katika sekta la Bapere aomba jeshi kukamata swala la usalama kuwa kipaumbele ili usalama uweze kurejea katika sekta ya Bapere.
Sisi tuliweza kupokea yule ambaye anasimamia maji na aliweza kusema kwamba ataweza kuendesha kazi ambazo zitakuwa vizuri kwa ajili ya kurejesha usalama, ziweze kuendeshwa ili usalama uweze kurudi. Kitu kingine tulipendekeza hiyo muungano ya majeshi iweze kwenda hata Umbole, iweze kuangalia hata ende Bandulu, iangalie iweze kuleta matunda mazuri na wakaji kwamba shuhudia kwamba usalama umerejeshwa.
Mbali na hayo, mwakilishi wa liwali wa Kivu Kaskazini aishie huko Bandulu aripoti hali mbaya wanaopitia kwenye kambi yao mpya ya Mangazi. Gangala ya Fali aomba mashirika zisizokuwa za kiserikali pamoja na watu wenye mapenzi mema kuja kwa msaada kwa wakimbizi hao ambao sasa wamekosa vyakula, dawa na mambo mengine. Jueni kwamba kwa saa za mchana milio ya risasi ulisikika kwenye misitu ya Makopio karibu kilomita 60 na Manguredjipa, jeshi likifata nyayo ya adui anaozaniwa kuwa ni ADF. Na baada ya taarifa kutoka hapa nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, tuelekee magharibi mwa Tanzania. Ikiwa leo Tanzania imeazimisha miaka 60 ya uhuru wake, katibu tawala wa mkoa wa Kigoma Hassan Rugwa amewataka Watanzania kuendelea kutunza na kudumisha amani iliyopo na kuwa nchi yenye mfano katika mataifa mbalimbali barani Afrika na ulimwenguni mzima. Trifon Odasi na ripoti zaidi kutoka Kigoma, Tanzania.
Kila ifikapo Disemba 9 ya kila mwaka, Tanzania huadhimisha siku ya uhuru, na hii leo Watanzania wameadhimisha miaka 63 ya uhuru wake, ambapo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alielekeza katika kuadhimisha siku hiyo shughuli mbalimbali ikiwemo suala la usafi na upandaji miti lifanyike katika maeneo ya huduma za jamii. Lengo ni kuhakikisha mazingira yanaboreshwa. Hapa mkoani Kigoma, wananchi wamejitokeza na kuungana na viongozi mbalimbali katika kuadhimisha miaka 63 ya uhuru, ambapo katibu tawala wa mkoa wa Kigoma Hassan Rugwa amewataka Watanzania kuendelea kutunza na kudumisha amani iliyopo.
Aidha, pia nitumie fursa hii kwenye siku hii adhimu kwenye kumkumbusha kila mmoja wetu, pamoja na kumshukuru, lakini pia kumkumbusha kila mmoja wetu kwa umuhimu wa nafasi yake. Kama ambavyo tumetangulia kusema kwamba tunawashukuru sana majeshi yetu ya ulinzi na usalama ambayo muda wote wakati wote yako pamoja nasi, yani tulipo yapo, si ndio jamani? Tulipo yapo, si ndio? Na sisi pia tunahakikisha kwamba walipo pia na sisi tupo, si ndio? Iwe kimwili ama kiroho, si ndio? Kwa sababu kuna wakati mwingine wanatekeleza majukumu yao huko nje ya nchi kwenda kuwasaidia wenzetu pale ambapo wanakwaya, si ndio? Lakini wanakwenda vile kwa sababu ni kwa niaba yetu, ndio maana inaitwa majeshi ya ulinzi na usalama ya wananchi wa nani? Wa Tanzania. Watanzania wenyewe ndio nani? Ndio sisi, si ndio?
Naye mkuu wa wilaya ya Kigoma Dr. Rashid Chuachua amewataka Watanzania kujiepusha na kukemea vitendo vya unyanyasaji wa kijinsia ikiwa ni sambamba na sehemu ya kusherekea siku 16 za ukatili wa kijinsia.
Nitoe wito kwa wananchi wote mliopo hapa, wakati leo tunasherehekea, tunaadhimisha miaka 63 ya uhuru, tuna jambo moja kubwa la siku 16 za ukatili wa kijinsia, kupambana na ukatili wa kijinsia, unyanyasaji, vipigo, ubakaji, pamoja na utelekezaji wa watoto na kadhalika, migogoro na mambo mengi. Kwa hiyo nitoe wito, nilipokuja kwenye mkutano wa hadhara niliwaambia tunayo matukio mengi ya unyanyasaji na ukatili wa kijinsia katika mji wetu wa Kigoma, na leo tunaadhimisha. Niendelee kutoa wito kwamba wazazi wote mliopo hapa pamoja na watoto mfahamu haya yapo. Kwa watoto waendelee kutoa taarifa pale wanapopata matukio ya kikatili, lakini wazazi tunaomba mtusaidie sana, mtusaidie sana sana sana.
Nao baadhi ya wananchi wa manispaa Kigoma Ujiji walioshiriki katika maadhimisho ya miaka 60 ya uhuru wa Tanzania bara, akiwemo diwani wa kata ya Kagera Gregory Karebezo, wamesema siku ya maadhimisho ya uhuru wanaitumia kujifunza na inaenda na ajenda ya kudumu kwenye vikao vyao ili kuhakikisha suala la mazingira linatiliwa mkazo.
Kitu ambacho tumejifunza leo kwenye maadhimisho ya uhuru wa miaka 63, hasa baada ya kiongozi wetu wa mkoa kutuongoza katika upandaji wa miti, tumejifunza na hili tumelichukua na inakwenda kuwa agenda yetu ya kudumu kwenye vikao vyetu vya kamati ya maendeleo ya kata, lakini pia tupeleke ujumbe huu kwa wananchi ili kila mwananchi ahakikishe anatunza mazingira, maeneo anayoishi.
Mimi ni Tryphon Odas, Kigoma, Tanzania.
Naam, ilikuwa ni ripoti yake Trifon Odasi, mwanahabari wetu kutoka Kigoma, Tanzania. Mtazamaji na msikilizaji wa MTV, ni kwa habari hiyo ndipo mimi natamatisha matangazo yetu ya jioni hii ya leo.
Matangazo inayokujia moja kwa moja kutoka idhaa hii ya Kiswahili ya MTV, tukutangazia mbashara kutoka hapa katika mji wa Goma, mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kumbuka matangazo haya yanaendelea kwenye mitandao ya kijamii na tunasikika kote duniani na eneo zima ya maziwa makuu kupitia redio wa shirika. Huko Beni tunasikika kupitia Radio Oasis FM TV, huko Mutwanga Rwenzori ni kupitia Radio Global Work, Kasindi ni kupitia Radio Soleil, huko Kiwanja katika wilaya ya Rutshuru tunasikika kupitia Radio Rakov. Kwa niaba ya wote uliowasikia katika ukurasa huu wa matangazo, mimi ni Jeremy Hassan Kiawere, hadi wakati mwingine, kwaherini.